Salam, karibu ni kufanye uwe wa kwanza kufahamu ni nini kimejiri katika ulimwengu wa magazeti kwa siku hii ya leo, ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa 9 2025. Mkononi mwangu ninayo magazeti kadha wa kadha. Lipo Uelekeo Spoti, ipo Uelekeo ukurasa wa mbele kabisa, Nipashe, Mwananchi, Mzalendo pamoja na mengine mengi. Kwanza nianze na gazeti la Uelekeo Spoti. Tabora United yapigwa bei, Simba katika mpango wa kumuuza Mukwala. Habari picha ikimwonyesha huyo Steven Mukwala ambaye awali alikuwa akihudumu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Thamani ya Yanga ni bilioni 100. Waziri awahakikisha hati ya ardhi mapema. Habari picha ikimwonyesha Engineer Hersi Said. Azam FC Faisal ndiye mchezaji hali zaidi. Ni katika gazeti hili hili Uelekeo Spoti. Na katika Uelekeo ukurasa wa mbele kabisa unasemaje? Samia ahaidi neema Iringa Mlowa, kuwajengea machinga soko la kisasa, kuiunganisha Iringa na hifadhi ya Ruaha kwa barabara. Wasira awataka wakosoaji wajifunze kwa Samia. Na Balozi Nchimbi awasha moto Bukoba, Mwenge kukagua miradi ya milioni 23.8 Kagera. Gazeti la Nipashe linasemaje? Nipashe ukurasa wa michezo, Yanga yakataa bilioni 5 kumuuza Clement Mzize, yadai ndiye mchezaji hali zaidi kwa sasa. Sasa ndiye mchezaji hali zaidi klabuni hapo, thamani ya klabu bilioni 100. Magori, tutarudisha heshima ya Simba, ni maneno yake Magori. Nina kamata gazeti la Raia Mzalendo. Waziri Kombo kufanya ziara nchini Uingereza, ukurasa 4, itazame kwa undani zaidi. Na Zitto Kabwe, nipeni kura nikarudishe heshima ya bunge. Wasira, Rais Samia anastahili kusifiwa, amefanya kazi kubwa. Global Education Link ya wakabidhi visa 100 wanaokwenda kusoma nje, yawataka wawe mabalozi mazuri wa nchi yao, ukurasa 3. MDM yaanza kambi leo kutibu wenye shida ya mfumo wa njia ya haja ndogo na nguvu za kiume. Majira gazeti linasemaje? Polisi aliyetuhumiwa kubaka mwanafunzi afukuzwa kazi, ukurasa wa 9. Katika gazeti hili la Majira, Dkt. Samia awapaisha wakulima nchi ya ng'ara, yawa ya pili uzalishaji wa mahindi Afrika ni kutokana na ongezeko la ruzuku ya mbolea, ahidi kuongeza ruzuku zaidi. Majaliwa, Rais Dr. Samia anatosha, agusia ujenzi SGR, ukurasa 4. Ni maneno yake Kassim Majaliwa. Waziri Kombo kufanya ziara nchini Uingereza. Bidhaa hafifu vipodozi vyenye viambata sumu zazidi kudhibitiwa. Israeli yaamuru wa Palestina kuondoka Gaza City. Mgombea urais ACT Wazalendo Zanzibar ateta na maimamu. Handeni kuzindua kampeni baada ya kuvunja makundi. Raia Mzalendo inasemaje? Raia Mzalendo michezo, Gomez, nilichofanya Stars nitafanya dabi. Mkutano mkuu Yanga usipime. Habari picha ikionyesha wanachama ambao ni takriban wanachama 90,000 wapo katika gazeti hili la Raia Mzalendo michezo. Maximo anajiamini ligi kuu. Maximo anajiamini ligi kuu. Samatta Stars sasa iko vizuri. Gazeti la Taifa michezo inasemaje? English Health, najua nina deni kwa mashabiki na wanachama wa Yanga. Tetesi za soka Ulaya, uwezekano Fernandes kuhamia Saudi upo. Ni katika gazeti hili hili la Taifa Tanzania michezo. Habari Leo inasemaje? Habari Leo michezo, bajeti ya Yanga 2025-2026 kufuru. Biteko akumbusha maagizo ya Samia Shimiwi. Namungo yakosa kombe Arusha. Barnaba, mafanikio hayatokani na bahati. Arajiga Kayoko mkono wa Ulakaf, ukurasa wa 23. Dira ya Mtanzania ukurasa wa mbele kabisa. Dkt. Nchimbi asaka kura za Rais Samia ardhini na angani. Atua Kagera kwa kishindo, maelfu ya wananchi wampokea. Wanakagera wamhakikisha ushindi wa CCM majimbo yote, ukurasa 4. Dkt. Serera avutiwa ushiriki wa NEMC kwenye maonyesho ya EATF. NRA kutoa EFD bure kwa wafanyakazi ni ndani ya siku 30 wakikabidhiwa nchi. ADC kuwajengea polisi makazi ya kisasa. Na gazeti la Dira ya Michezo, Dira ya Mtanzania Michezo inasema Yanga watamba dabi, wanapiga kichwani. Iluma Marathon tumejipanga kwa kukuza utalii. Yote haya yatazame ndani ya gazeti la Dira ya Mtanzania michezo. Ninahitimisha katika gazeti la Nipashe, CCM yashtuka, yabaini visasi makundi ya chuki ni kwa walioshindwa kura za maoni, vikao vya uteuzi, baadhi wasusia kampeni, Samia Wasira, vigogo UWT watia neno. Makada Chadema watiwa mbaroni wakiingia kanisani, wagombea urais wamulika maono ya Lowassa kuzuia misaada kutoka nje. Adaiwa kuuawa na wazazi wake ni kwa kipigo. Ajali ilivyoua madereva watu wanne wajeruhiwa. Interpol ilivyo muhimu kwa Tanzania. Ndivyo ninavyohitimisha gazeti la Nipashe kwa siku hii ya leo.